Tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, na leo sasa tunarudi nyuma hadi mnamo mwaka 1993 na tunakutana na movie moja hivi inayoitwa Only the Strong, ambayo ni maarufu sasa pande za Uswazi kama movie ya Paranawee. Na ni movie ambayo inahusu story ya askari mmoja mstaafu wa jeshi la Marekani anaitwa Louis Stevens. Yani baada ya kustaafu sasa kutoka Brazil, aliamua kurudi moja kwa moja katika nchi yake ya Marekani na kufanya kazi kama mkufunzi wa martial arts katika shule yake ya zamani ya sekondari. Na hii aina ya martial arts ambayo Louis Stevens alikuwa akifundisha ilikuwa ikiitwa capoeira. Na kwa wale washikaji sasa ambao hawaifahamu vizuri capoeira, capoeira ni aina ya martial arts ambayo ilianzia pande fulani za Afrika katika nchi ya Angola na ilipelekwa nchini Brazil na Waafrika ambao walichukuliwa kama watumwa. Na capoeira sometimes huwa inafananishwa kama mchezo wa dansi. Na kwa nini sasa hii capoeira sometimes ilikuwa inachukuliwa kama mchezo wa dansi na sometimes ilikuwa inachukuliwa kama mchezo wa martial arts? Hii kitu nitaelezea siku nyingine, ila in short sasa capoeira ulikuwa ni mchezo wa martial arts ambao watumwa kutoka Angola ndani ya Brazil walikuwa wakitumia kuwaandaa wamiliki wa watumwa hawa kutoka Ureno. Yani Wareno sasa walikuwa wakiona capoeira kama mchezo wa dansi, ila watumwa kutoka Angola walikuwa wakiona capoeira kama mchezo fulani wa martial arts kwa ajili ya kujilinda na kujiandaa kufanya mapinduzi ndani ya mashamba ya watumwa. Na hadi sasa huo mchezo au martial arts aina ya capoeira umekuwa kama ni simba ya utamaduni wa watu wa Angola, bila kusahau watu kutoka nchini Brazil. Na ujumbe mkubwa kabisa katika movie yetu ya Only the Strong aka Paranawee ilikuwa ni kwamba michezo ina uwezo wa kurekebisha tabia za watoto watukutu. Na swali la kujiuliza sasa, je, hii movie yetu ya Only the Strong aka Paranawee ilihusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na cha kuongezea tu, hii movie yetu ya Only the Strong aka Paranawee ndiyo movie ambayo ilimtoa Mark Dacascos. Yani sasa baada ya kucheza kama adui katika movie ya American Samurai akiwa na David Bradley, hii movie ya Only the Strong aka Paranawee ndiyo movie ambayo ilimtangaza Mark Dacascos katika ulimwengu wa sinema. Na binafsi movie bora kabisa ambayo naikubali ambayo Mark Dacascos amecheza si nyingine ni movie ya Crying Freeman. Na watoto sasa ambao wamezaliwa miaka ya 90 nadhani wananielewa vizuri ninaposema hii movie ya Crying Freeman ni moja ya movie bora kabisa ya Mark Dacascos. Na movie yetu sasa ya Only the Strong aka Paranawee inatupeleka moja kwa moja vijijini huko nchini Brazil, na tunakutana hapa na mwanajeshi wa Marekani mmoja hivi alikuwa akiitwa Louis Stevens. Na inavyoonekana sasa mchezo wetu Louis alikuwa ameishi ndani ya Brazil kwa muda mrefu sana, na ni kipindi ambacho sasa Louis Stevens alijifunza huu mchezo wa martial arts unaoitwa capoeira, na alikuwa akifundishwa na mchezi mmoja hivi ambaye alikuwa ni master anayeitwa Javier. Ila kwa bahati mbaya sasa ni kipindi ambacho mwanajeshi wetu huyu Louis Stevens muda wake wa kuishi ndani ya Brazil ulikuwa unakaribia kuisha, na hapa sasa tunamwona Javier anaamua kumpa zawadi ya kifaa hichi cha mchezo wa capoeira. Na safari ya Louis Stevens kutoka Brazil kuelekea moja kwa moja nchini Marekani pande za Miami zinaanza mara moja. Na kwa mbali kabisa tunalisikia jimbo letu la ukweli katika movie yetu hii ya Only the Strong linaloitwa Paranawee, yani Paranawee, Paranawee, Parana. Na cha kuongezea tu, huu mji ambao wanakwenda Louis Stevens unaitwa Miami ni moja wa mji bora kabisa na maarufu nchini Marekani. Na tunaona hapa sasa Stephen Lewis anaamua kutembelea shule yake ya zamani ilikuwa ikiitwa Lincoln High School. Na cha kuongezea tu, hii Lincoln High School ilikuwa ni public high school nchini Marekani. Na public high school inamaanisha ni shule za serikali. Na katika hizi public high school sasa kuna baadhi ya public high school ziko vizuri na kuna baadhi ya public high school ziko vibaya mno. Na Lincoln High School sasa ilikuwa ni moja ya public high school ambayo iko hovyo kabisa, yani ni shule ambayo ilikuwepo na watoto watukutu. Na baadaye kabisa ndani ya movie tulitambua kitu kimoja kuwa Louis Stevens naye pia kabla ya kugraduate katika hii shule ya Lincoln High School alikuwa ni mmoja wa watoto watukutu. Ila sasa mwalimu mmoja hivi alikuwa akiitwa Mr. Kerrigan ni mwalimu ambaye alimsaidia Louis Stevens kuacha utukutu na kuwa mtoto mzuri na baadaye kuamua kujiunga katika jeshi la Marekani.
Na hii nafasi ya Mr. Kerrigan ilikuwa ikichezwa na mchezi mmoja hivi alikuwa akiitwa Geoffrey Lewis ambaye ni maarufu kama Uncle Frank katika movie ya Double Impact aka Van Damme na Alex. Ila kwa bahati mbaya sasa Geoffrey Lewis alifariki dunia mnamo mwaka 2015. Rest in peace Geoffrey Lewis. Na baadaye tunaona hapa Mr. Kerrigan anaamua kumpa kazi Louis ya kufundisha watoto watukutu wa mchezo wa martial arts unaoitwa capoeira, baada ya Louis kumsaidia dogo mmoja hivi Mjamaika anaitwa Shay baada ya kupokea kipigo kutoka kwa magangsta wa Kijamaika ambao walikuwa ni ndugu zake. Na Mr. Kerrigan pamoja na Louis walifanikiwa kutafuta eneo la fire station ya zamani kwa ajili ya kuanza training ya capoeira. Ila kiuhalisia hii training haikuwa rahisi, kwa sababu kumbuka sasa asilimia kubwa wa watoto walikuwa na watoto watukutu ambao walipitia katika jela hivi za watoto wadogo ambao ni maarufu nchini Marekani kama juvenile. Na kazi kubwa kabisa ya Louis ilikuwa kwa watoto wawili, yani dogo mmoja hivi anaitwa Shay kutoka kwa magangsta fulani vya Kijamaika pande za Miami, na vile vile kulikuwa na dogo mmoja hivi anaitwa Orlando kutoka kwa magangsta fulani wa Kibrazili pande hizi za Miami. Na ni kipindi ambacho sasa au magangsta wa Kijamaika pamoja na magangsta wa Kibrazili walikuwa wakifanya kazi kwa pamoja. Na mkuu wa magangsta wa Kibrazili alikuwa ni mchizi mmoja hivi alikuwa akiitwa Silverio, na kwa bahati mbaya zaidi sasa Silverio alikuwa ni master katika capoeira. Na katika madogo watukutu kulikuwa na dogo mmoja hivi alikuwa akiitwa Donovan, na kuna uwezekano mkubwa wa Donovan akawa ametoka au akawa na asili ya Ireland. Na udogo alikuwa ni dogo fulani ambaye yuko vizuri katika sound engineering, na ni udogo sasa ambaye alibadilisha muziki wa asili wa Kibrazili wa capoeira na kuchanganya na vitu fulani hivi kuufanya modern. Na kumbuka sasa hii miaka 90 hip hop ndio ilikuwa habari ya mjini. Kwa alichofanya sasa ni kubadilisha muziki wa kiasili wa Kibrazili wa capoeira na kuchanganya na mziki wa hip hop. Na hii kidogo sasa ndio ilisaidia kuwafanya madogo wa mjini pande za Miami kuwa karibu na training ya capoeira. Na vile vile pia movie yetu ilimtambulisha mdada mmoja hivi alikuwa akiitwa Diana, na Diana enzi hizo alikuwa ni demu wa Louis kipindi hicho wako high school. Na katika movie yetu sasa baada ya Louis kutoka pande za Brazil na kurudi pande za Miami nchini Marekani, inavyoonekana mapenzi yao yaliingia ukurasa mpya. Na hii training ya capoeira ilikuwa ikienda vizuri, especially kwa dogo mmoja hivi anaitwa Shay kutoka magangsta kutoka pande za Jamaica. Ila sasa kwa udogo anaitwa Orlando kutoka magangsta wa Brazil, game ilikuwa tight. Na kama tunavyojua sasa asilimia kubwa ya walimu wanapenda kujua kitu gani hasa ambacho kinawakumba wanafunzi wao. Na hapa sasa tunamuona Louis anaamua kutafiti kitu gani hasa ambacho kinamkumba udogo anaitwa Orlando. Na ndo hapa sasa tunamuona Louis anakutana kwa mara ya kwanza kabisa na huyu master wa capoeira anaitwa Silverio. Na kwa hapa sasa ndo tunaona mpambano wa kwanza kabisa kati ya Louis pamoja na Silverio, na bila shaka Louis alichezea kichapo. Na kwa upande mwingine pia hii programu ya kufundisha madogo capoeira ndani ya shule ya Lincoln High School ilikuwa ikiendelea vizuri, na tunaona hapa huyu principal wa Lincoln High School alikuwa na mpango wa kuexpand program kutoka Lincoln High School hadi shule zote ndani ya Miami. Na programu ilivyozidi kupata umaarufu, mwalimu wao huyu Lucy Steven akaamua kuwachukua wanafunzi wake hawa kwenda pande za kempu pande fulani za baharini. Ingawa hii program sasa ya kufanya camping ilikuwa nzuri na iliwa connect madogo wote hawa ndani ya shule ya Lincoln High School, ila sasa ilikuwa ni bonge moja la mistake. Ila usiku sasa ambao Orlando alijumuika na wenzake kufanya camping ni usiku ambao alitakiwa kufanya kazi ndani ya kundi lake la magangsta ili la Kibrazili. Na hii situation ilizidi kuongeza msuguano kati ya mwalimu wao Lucy Steven pamoja na mkuu wa magangsta wa Kibrazili anaitwa Silverio. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa Silverio pamoja na magangsta wake wa Kibrazili pamoja na magangsta wa Kijamaika waliamua kuvamia katika shule ya Lincoln High School na kuchoma moto ofisi ya mwalimu mmoja hivi anaitwa Mr. Kerrigan. Na ubaya zaidi sasa huu moto ulisababisha kifo cha sound engineer wetu huyu anaitwa Mr. Donovan. Na institution ya moto sasa katika shule ya Lincoln High School iliwashtua sana wakuu wa shule, na kutokana na hilo wakaamua kumpiga chini mwalimu wao wa capoeira Louis Steven. Na huo sasa ndio ukawa mwisho wa hii program ya capoeira katika shule ya Lincoln High School. Na baadaye hapa tunamwona Orlando anaamua kumchana live mwalimu wake huyu Louis Steven.
Na anamwambia kuwa binamu yake yule Silverio ambaye ni mkuu wa magangsta wa Kibrazili, ingawa ameamua kuchoma moto ile shule, ila hatoishia hapo. Yani mtu anayefuata si mwingine atakuwa ni Luis Steven. Na bila shaka sasa huu ni muda mwafaka wa Luis Steven kukimbia katika huu mji wa Miami, na si mji wa Miami peke yake, pia kulikimbia jimbo lote hili la Florida. Na kwa washikaji sasa ambao wanajua vizuri jiografia ya Marekani, huu mji wa Miami ni moja ya miji mikubwa kabisa ndani ya hili jimbo la Florida. Na baadaye kabisa tulimwona Luis Steven hapa akivamia gereji ya magendo inayomilikiwa na Silverio na kuamua kuichoma moto. Na hapa pia tulishuhudia mpambano mkubwa sana kati ya Luis Steven pamoja na magangsta wa kundi la Silverio. Na baadaye kabisa baada ya mpambano mkubwa sana kati ya Luis Steven pamoja na magangsta ya Kibrazili pamoja na magangsta ya Kijamaika, anafanikiwa kukamatwa katika mitaa fulani hivi inayoitwa Makumba pande za Miami nchini Marekani. Na bila shaka sasa mpango mkubwa kabisa wa Silverio ulikuwa ni kumuua Luis, ila kwa bahati nzuri wanafunzi wa Luis waliamua kujikusanya na kuzuia mauaji ya mwalimu wao kipenzi. Ila Luis sasa baada ya kutambua kuwa wanafunzi wake hawa wapo katika hali ya hatari, anaamua kujitoa mwanga kuwa yeye Luis pamoja na Silverio waingie katika uwanja wa mapambano ili kumaliza hali yote ya hatari. In short, ilikuwa ni rematch, na hii sini nzima inikumbusha ile sini katika movie moja vya kibabe inaitwa Troy. Yaani wale wanajeshi wa zamani wa Kigiriki, ili kuzuia maafa au mauaji ya wanajeshi wengi katika pande mbili, basi ilikuwa lazima kila pande imchague mtu mmoja, na hawa watu wawili sasa waingie katika uwanja wa mapambano, na atakayeshindwa basi huo ndio utakuwa mwisho wa hiyo vita. Na kwa bahati nzuri sasa katika mpambano Luis anafanikiwa kumpiga Silverio, na ilikuwa ni moja ya mapambano ya ukweli sana katika movie zetu zile za miaka ya 90. Na baada ya polisi kutokea sasa, Orlando anakubali kuwa shahidi katika kesi inayomkabili binamu yake Silverio ya kuchoma moto katika shule Lincoln High School, ambayo kwa bahati mbaya ilisababisha kifo cha Donovan. Na mwisho wa movie yetu kabisa tunaona madogo watukutwa kutoka shule Lincoln High School wanafanikiwa kugraduate, na kwa bahati nzuri zaidi Luis Steven anaamua kuialika ile timu kutoka Brazil ambayo ilimfundisha jinsi gani ya kufanya capoeira. Na kwa ujumla sasa movie ya Only the Strong aka Paranawee ni moja ya movie bora kabisa za utotoni ambazo binafsi hupenda kuziangalia kila mwisho wa mwaka. Na natumaini sasa wale wapenzi wa movie za miaka ya 90 kipindi hicho tukiwa watoto wadogo wamefurahia hiyo movie. Na kwa review zinazofuata ndani ya Ulimwengu wa Vibanda Umiza, stay tuned.